Kwenye taarifa ya tanzia ni kwamba watu 12 wamefariki kufuatia ajali katika barabara kuu ya Meru-Nairobi kwenye daraja maarufu ya Nithi usiku wa Jumamosi. Ajali hiyo ilihusisha gari aina ya Toyota Hiace ya kibinafsi iliyokuwa ikielekea Nairobi na gari lingine lililokuwa likielekea Chogoria. Kamanda wa polisi wa Tharaka Nithi Zacchaeus Ng'eno aliripoti kuwa gari hilo la abiria 10 liligongana na ana kwa ana na gari aina ya pickup majira ya saa 3 usiku na kusababisha vifo vya watu hao wakiwemo watu wazima 10 na watoto wawili, wote wakiwa kwenye gari hilo. Watu wawili akiwemo dereva wa gari hilo aina ya pickup walijeruhiwa na kufikishwa katika hospitali ya Chogoria. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa marekebisho ya daraja hilo itatekelezwa kunradhi ili kuokoa maisha ya watu wanaotumia barabara hiyo.
Mambo ya Nithi Bridge, it is true, tuliahidi. I have called the PS, ile mumeona nimetoka nje, Engineer Mbugua kutaka kujua hiyo ahadi rais wetu alipeana. Nimemwambia kumekuwa na ajali last night. 12 people are dead, others are injured. I'm here in Meru, emotions are very high. People are asking, they want an answer. He has told me that the designs are almost complete. Nimemwambia siharakishwe haraka so that we come and honor that promise to the people of Meru and save lives. Na hiyo bridge inasaidia watu ya Tharaka Nithi, watu ya Meru, watu ya Embu and all of us. Now we have lost very many lives kwa hiyo area. So that is something ambaye mimi mwenyewe nitafuatilia.